Tulikuwa tunatoka shuleni kwetu tukiwa tunaelekea kwenye msiba wa mwalimu wetu aliyopata ajali jana na akapoteza maisha. Tunatoka pale ndo tukapata ajali njiani, gari lifeli mlimani, ikawa inarudi nyuma, kuna ngemo ya mfereji kaenda kugonga, ndo wengine tukawa tumeumia tu.
Mwalimu alipopata ajali alikuja hapa kwenye hospitali hapa Bomani, ambao amemleta mkuu wake ambao ni headmaster. Sasa alipoumia anaelekea wapi? Halmashauri kule Mkata. Anaenda nini kusaini mambo ya pesa ili apelekwe wapi? Apelekwe Muhimbili. Lakini naye kwa bahati mbaya njiani naye akapata ajali. Anapelekwa hospitali, kumbe naye tayari kashafariki. Lakini ndio hivyo.
Hii ajali nayo inakuwa kama ni ajali ambayo inashtusha watu, kwa sababu huyu anakwenda kumwangalia mtu aliyepata ajali, naye anapata ajali. Mwingine anaenda kumwangalia mtu aliyepata ajali, naye apata ajali. Watoto wanakwenda kumzika aliyepata ajali, nao wanapata ajali. Sasa hapo utafikiria nini? Si utakuwa unaona kama hili tendo ni tendo la mambo ya ajabu ajabu, hatuelewi nini kinachoendelea.
Tumepokea majeruhi ambao wametokana na ajali ya gari Fuso. Hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Kwankonje. Walikuwa wanakuja kwenye msiba, kwa bahati mbaya barabarani kwa kapata ajali ya gari. Kwa hiyo tumepokea majeruhi 15 jumla, wanaume 8 na wanawake 7.